Tuendelee na taarifa. Huku siasa za mwaka wa 2022 zikizidi kushika kasi, wanasiasa waliobobea eneo la Mlima Kenya, Martha Karua, Moses Kuria na Mwangi Kiunjuri wameungana ili kufanya kazi pamoja na kuanzisha chama ambacho kitawahusisha na kuwaunganisha viongozi na wananchi wa eneo hilo. Sally Limo na ripoti hii.
Alice Wahome.
Mchakato wa siasa za mwaka 2022 zikizidi kupamba moto, wanasiasa nao wanazidi kuweka mikakati sawa wakilenga uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2022. Martha Karua na chama chake cha NARC, Moses Kuria na chama cha Kazi na Mwangi Kiunjuri kinara wa chama cha The Service Party of Kenya ni baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya ambao tayari wapo kwenye pilkapilka za kuungana ili kuwa na meli moja kuwavusha upande wa pili pamoja na viongozi wengine ambao wanaweza kushirikiana. Mkutano ambao unatarajiwa kufanyika miezi 3 ijayo huko Limuru utakuwa na ajenda kuu ambayo ni urithi wa Rais Kenyatta atakapostaafu. Karua aliongeza kuwa wako tayari kuwahusisha vijana, viongozi wa makanisa na wafanyabiashara ili kufanikisha ndoto yao wa Mlima Kenya tu bali wa Kenya kwa ujumla. Aidha, Karua vyama vya asili bali kujumuika kwa maendeleo mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Sally Limo, Runinga ya Look Up, Nairobi.